Kwa majina naitwa Yesu lawyer, Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Mr. Speaker, nimesikia mada, nitaanza na Gachagua. Wakenya,
Gachagua pia yeye anatukonda vipindi aende. Tutazungumzia mtu mmoja mwaka mzima.
nataka kuanza na Gachagua, ndugu yake ndiye alileta hiyo mada, huyu rafiki yake. Unajua kuna kitu Orengo alisema akiwa kotini hiyo wakati tulikuwa opposition. Alisema saa hii unashifu serikali na hiyo serikali ndio itakuja kufanya nini? Kukusumbua. Sasa mimi nashangaa Gachagua hao ndio walipanga serikali ya Ruto. Anajua mapolisi wote, anajua hiyo deep state wote. Saa hii hawezi nini asilie. Na mimi naomba mapastors, mjichunge. Saa hii Gachagua akikuja kwa kanisa yako utakuwa na matanga, sauri yako, kwa sababu sisi tukiona tu Gachagua ataingia kwa kanisa tunakuja huko. Sasa ukiwa hapa na wewe ni pastor, sauri yako. Gachagua akipiga simu anataka kukuja kuomba na wewe, mwambie hapana, wewe enda kuomba chini ya miti, mimi sitaki watu watoroke. I think nimejibu Mr. Speaker. Naenda kwa hii mambo ya masomo CBC. Tulikuwa na CDF na hii pesa hawa wabunge wanakula, hawa wabunge wanakula. Mr. Speaker, mimi ningeomba kama hii CDF itolewe, Rais Ruto aseme ya kwamba kuanzia kesho all Kenya mtoto anasoma bure, na hiyo CDF itolewe. Hakuna mzazi mwenye atalipa school fees. Ningeomba hiyo Mr. Speaker, kwa sababu hizi CDF mbunge akikuja nyumbani, hii ndio pocho yake, na watoto waendi shule. Hii basari unapewa wakikuangalia macho yako, kama hukupiga kura pande hii upati. Sasa hakuna haja tukue na CDF. Mimi ningeomba huyu mwenye anasema ni president, tangaza ya kwamba hakuna CDF, lipa school fees kwa mashule. Watoto sisi kazi yetu tu tukue tunanunua vitabu na uniform. Naenda kwa hii ya yetu ya ODM hii ya kawaida. Mr. Speaker, leo ndio nimeona moto. Leo nimeona na macho na nadhani Wakenya wote wameona. Sisi tulitoka tu asubuhi saa 1:30 tukasema ya kwamba tuende kuomba Kawangware. Tunakimbia vizuri, wananchi kumbe walishajua kitambo, wamejipanga kwa barabara. Sisi tunaomba na wananchi wanapiga kelele hivi, nyinyi ndio ODM, nyinyi ndio ODM. Mimi nimeshangaa mpaka imefika wakati mali Oburu alikuwa anastahili aende Kisii, Mr. Speaker. Ameenda Kisii na machozi. Ameona Nairobi imeenda, Nairobi imeenda. Hii ODM ya kina Babu Owino Sossion na kina Orengo leo nimeona bwana. Wakenya kumbe ODM hiko. Ile ni broker, watarudi hawa wale ndio watarudi pande yetu. Kwa sababu wanakula na nadhani sasa hivi Ruto ameanza kuona pesa inarudi chini. Sasa naangalia Mama Ida Odinga. Sasa nyinyi kama unajua uko pande ile ya wazee, Mr. Speaker, by next month tutakuwa na hao watu wote na tutawapanga. Tutawapanga vizuri. Mimi naomba tuko imara na vijana tutoke tuchukue kura, tuchukue ID. 2027 tuonyeshe hawa watu vumbi. Hawa watu wamejulikana. Huwezi sema ati wewe unataka kutupeleka time na uko na saa.
Maliza, maliza, wacha kuchukua.
Hakuna haja utuambie unataka kutupeleka Singapore. Na sahi hawa wote, sahi wewe ndio umetangaza makazi hapa. Wewe sio rais. Wewe unatangaza kazi, mwenye anataka kazi afanye nini? Aone ule mtu kando. Na rais alituambia atatutoa chini atupeleke juu. Sahi angalia wanaume vile wamekaa. Mr. President bwana, wewe ni one term, wewe ni one term. Nimemaliza. Mia bwana Roma.
Wamak ni jogi te.
Haya, kuacha kuwa tangu itakuwa na.
Dhi loko dwala.